Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una al-kiram, ikhwani ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah subhanahu wa ta'ala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iya ila Allahi biidhnihi wasiraja munira. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, leo nakuletea sala ambayo utatakiwa uisali pindi unapokuwa na mitihani ya aina mbalimbali, pindi unapokuwa na dhiki za aina mbalimbali ambazo zilizokuandama katika maisha yako kwa idhini yake azza wa jalla. Sala hii inaitwa salatu kifaya, sala ya kuweza kujitosheleza. Tunasema hii ni sala ambayo ni sala ya kuweza kujitosheleza kutokana na matatizo ya aina mbalimbali ambayo yameweza kukukumba katika hali ya namna hiyo. Kama vile matatizo ya uchawi, umepatwa na uchawi, tatizo la mashetani, unasumbuliwa na mashetani, tatizo la kijicho, watu wanakufanyia vijicho vya hali za juu, lakini pia tatizo la hasad au tatizo la wasiwasi wa kijini na wasiwasi wa kishetani. Hii ni sala maalum ndugu yangu, ichukue, itakusaidia. Na kufikishia sala hii kwa sababu pia ni moja ya sala ambayo zina majibu ya haraka, zina majibu ya papo kwa papo. Kwa mfano tatizo tunaposema ni sala kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshee mambo ya mashetani, mambo ya machawi. Unajua uchawi ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amekikanya, amekikataza na hataki waja wake waweze kushiriki jambo la namna hiyo. Sasa inapotokelezea mja umepatwa na matatizo ya kichawi yanakusumbua, ni maradhi ya kichawi, maradhi yamekuzonga popote pale ulipo, basi ichukue sala hii, itaweza kukusaidia katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kwanza ni sala kwa ajili ya kuondosha chawi katika mwili wako, lakini pia inaweza ikawa ni sala pia ya kuweza kukujulisha nani aliyekuroga. Inaweza ni sala ya kukujulisha nani aliyekuroga. Kwa nini nazungumza kwamba ni sala ambayo inayokujulisha kwamba nani aliyekuroga? Kwa sababu hata katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha anasema, suhira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulu min bani Zaruqi yuqalu lahu Labidi bin Asam hatta kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukhayyalu ilayhi annahu kana yaf'alu shay'an wama fa'ala hatta idh kana dhata yawmin au dhata layla wa huwa indi lakinahu da'a wa da'a. Hapa ndipo tunapopakusudia lakinahu daa wa daa, kwamba Bwana Mtume alipatwa kurogwa chawi na zile chawi zinamfanyia takhayulati, mabadiliko katika mwili wake, kiasi kwamba Bwana Mtume akawa hajui nini kinachomsumbua katika mwili wake. Kisha Bwana Mtume akaamua kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Usiku ule akaomba dua, kwa maana ya kuomba dua ili Mwenyezi Mungu amuafu, amuondoshee yale maradhi yanayomsumbua. Sasa alipolala usiku ule kisha akamwambia mkewe Aisha, akasema, ya Aisha, ewe Aisha, ashurti anna Allah aftani fima staftaituhu fihi, kwamba ewe Aisha, hivi unajua ya kwamba Mwenyezi Mungu amenipa ufumbuzi wa kile kitu ambacho nilichokuwa nikitaka ufumbuzi kwacho?
Sasa katika haya maneno aliyosema Bwana Mtume kumwambia mkewe Aisha kwamba annallaha aftani fima staftaituhu fihi, qala Ibn Taymiyyah, mwanachuoni huyu Ibn Taymiyyah anasema fihi salatu ala salatu sunnatu sala, yani ipo sala ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salatul istifta, salatul ifta, sala ya kutaka ufumbuzi wa kile kinachokusumbua katika maisha yako, sala ya kutaka ufumbuzi wa kile ambacho kinachokusumbua katika maisha yako, sala ya kutaka ufumbuzi wa kile kinachokusumbua katika maradhi yako, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kumbe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa Imam mwanachuoni Ibn Taymiyyah kwamba Bwana Mtume alisali sala kisha akaomba dua, ndipo akaletewa majibu ya kile ambacho kinachomsumbua katika maisha yake. Na mimi nakuletea sala hii, nenda kaisali sala hii kama unasumbuliwa na wachawi, kama wewe ulirogwa na leo hii unasumbuka na machawi ya aina mbalimbali katika mwili wako na hujui tatizo ni nini, nenda kaisali sala hii, utaambiwa tatizo lako linalokusumbua katika maisha yako ni nini, na ni kama ni uchawi, ni uchawi wa aina gani uliorogerezewa, kama jinsi alivyoambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia sala hii itakwambia ni nani pia aliyeweza kukoroga katika hali za namna hiyo, kama jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa kwamba ni Labidi bin Asam katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ichukue hii sala hii, lakini sala hii pia waweza kuitumia, yaweza kuwa ni ponyo ya maradhi yako ya kichawi vile vile. Lakini pia sala hii ninayokupa leo hii ndugu yangu ni sala ambayo inaweza kuondosha mashetani katika mwili wako wanaokusumbua. Unasumbuliwa na maradhi, matatizo mbalimbali katika mwili wako, kumbe ni maradhi ya kishetani. Kwa kuisali sala hii inaweza ikawa ni moja ya sababu ya kupata huruma yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kuweza kuondokewa na mambo ya mashetani. Ichukue hiyo ndugu yangu, ni siri kubwa na kufikishia siku hii ya leo. Lakini pia sala hii ni sala ambayo inaweza kwenda kuondosha kijicho. Sala hii ni sala inaweza kwenda kuondosha kijicho katika hali za namna hiyo. Kijicho kikakuondoka, kwa sababu kijicho ni hatari. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-ainu haqq walau kana shay'un sabiqu al-qadar la sabaqathu al-ain. Anasema kijicho kipo, kipo kabisa, na kama kungekuwa kuna kitu kinachozidi kadari yake Allah tabaraka wa taala, basi anasema la sabaqathu al-ain, basi kijicho kingeweza kushinda kadari ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa sala hii tutaenda kuondoshea kijicho, kwa sala hii tutaenda kutibia mambo ya kijicho. Lakini pia kwa sala hii tutaenda kuondosha hasadi. Hasadi zinazokusunguka katika maisha yako pia tutaenda kuondosha kwa kuisali sala hii. Kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameeleza jambo la hasadi, watu kuhusudika. Leo hii umeharibikiwa mali zako, umeharibikiwa nyumba yako, kazi tena huna kwa sababu ya hasadi tu. Kumbe tatizo hili la hasadi ni tatizo zito ambalo tunaweza kwenda kuliondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kama jinsi Mwenyezi Mungu anasema wa min sharri hasidin idha hasada, sema unajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari za hasadi anapofanya uhasidi wake. Lakini pia wasiwasi wa kijini na wasiwasi wa wanadamu. Majini wanaweza kuleta wasiwasi kwa mwanadamu na hata mwanadamu mwenzie kumpelekea wasiwasi mwanadamu mwenzie pia inawezekana. Kumbe kwa sala ya namna hii tunaweza tukamwomba Mwenyezi Mungu na akatuondoshea kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa nini cha kufanya? Fuata utaratibu huu ufuatao ndugu yangu katika hali ya namna hiyo. Tunasema sala hii ina rakaa mbili. Sala hii ina rakaa mbili. Utazisali rakaa zote hizo kwa kuanza na Suratul Fatiha, kisha sura nyingine yoyote ile ambayo itakayokupendeza kwako. Baada ya kuzisali rakaa hizo, kisha baada ya hapo utatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kisha baada ya hapo ndugu yangu, baada ya kutoa salamu utasujudu. Kisha baada ya salamu utasujudu. Kabla hujainuka katika kitako chako pale utasujudu. Na hapo katika sijda yako utamsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa nzuri nzuri. Anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah anayo majina mazuri, msifie kwa majina ambayo yapo karibu kwako. Msifie kwa katika hali za namna hiyo. Kisha utamuhimidi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, na kisha utamswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada ya kuwa umeshafanya vitu hivyo, kumswalia Mtume, kumsifu Mwenyezi Mungu, kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha utaleta maneno haya, utasema maneno haya ukiwa katika sijda yako pale, utasema hivi: Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad raufur rahim alqail bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Faaqulu mutabbi'an lahu bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Ya shafi ya muafi ishfini waafini min ad-durri wal mardi wa alami wal hasadi wasrif anni su'a وشر والفتنة والسحر بفضل قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وبجاه الرؤوف الرحيم القائل بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يا محمد يا جبريل يا جبريل يا محمد أكفيني اكفياني مما أنا فيه فإنكما كافياني احفظاني بإذن الله فإنكما حافظاني. Maneno haya utasema mara 100 ukiwa katika sijida yako ile. Kisha baada ya hapo utainuka na kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi tallahi billahi, na kufikishia maneno haya na kufikishia sala hii ni muhimu sana sana katika afya na mwili wa mwanadamu, ni muhimu sana sana katika maisha yako mazima ya namna hiyo. Usikose kuwa nayo sala hii, kwa idhini yake tabaraka wa taala tutapata kuongoka inshallah. Ni kuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.